Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Leo nataka tujifunze kitu kidogo, jinsi ya kujua adui wako ni nani. Katika Biblia nataka tuangalie kitabu cha Marko Mtakatifu, not Marko, Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 10, mstari mdogo ni wa 36. So nataka ufahamu ya kwamba adui wako anaweza toka wapi ama adui wako ni nani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuendelee, wacha tukapokee maombi ya kufungua ibada ya leo, na kila mmoja akainamishe kichwa chake tunapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa masaa na dakika kama hii. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwenye uwezo katika maisha yetu. Roho amani, angalia mfalme amani, tumeanza ibada, wacha ukatawale, wacha kutuinue, kwa maana wewe ni Mungu. Wacha ujasiri wako ukatoke, ukashuke kutoka juu mbinguni, ukaingia katika mawazo yetu, ukaingia katika vichwa yetu, vichwa zetu. Tunapoenda kupokea neno, wacha likatutawale, likakuongoze, likaangaze katika maisha yetu. Tutasema tu ni asante, asante mfalme wa amani. Kuna siri ambayo neno linaenda kufichua katika maisha yetu, kuna siri ambayo neno linaenda kufichua katika anga zetu. Wacha tukatakasika, wacha tukainuliwa, kwa maana ni Mungu. Na ni kwa pendo la Yesu Kristo naomba na kuamini, na kila mmoja akasema amina. Now tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 10 na mstari ni wa 36. Nitasoma kwa Kiingereza, I'm sorry. Nasema 36, nasema your worst enemies will be the member of your own family. Those who love their father or a mother more than me and not fit to be my disciple. Those who love their son and daughter more than me are not fit to be my disciple. Those who do not take up their cross and follow in my steps are not fit to be my disciple. Na Bwana abariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba adui wako ni yule ambaye unakaa naye katika familia. Adui wako inamaanisha kwamba adui ni mtu ambaye anakujua in and out. Ni mtu ambaye unakaa naye karibu sana. Ni mtu ambaye uko na urafiki na yeye. Ni mtu ambaye anakujua unakaa wapi. Ni mtu ambaye anakujua unaenenda na mienendo gani. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa baba yako, inaweza kuwa ndugu yako, inaweza kuwa mama yako, ama inaweza kuwa jirani yako. Bora tu anajua unakaa aje, bora tu anajua njia zako, bora tu anajua siri zako, huyo ndiye anaweza kuwa adui wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada tunafahamu ya kwamba tunapoingia katika ibada, sisi ni ndugu na dada, sisi ni baba na mama. Lakini kuna wale ambao wamekuja kuja kuchangia, kujifanya ya kwamba ni marafiki sana, kumbe wanataka kutafuta siri kutoka maisha yako, mwisho watakuwa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhadharisha kitu moja. Usichukue kila mtu ukamweka kwa mwili sana, kana kwamba yeye ni mama yako, kana kwamba yeye ni baba yako. Kuna kila ambacho anatafuta katika maisha yako. Anataka kufahamu vizuri ili ukamtobolee siri yote, ili aweze akanaza maisha yako, ili aweze akanaza njia zako. Anapoenda kutembea mahali fulani, anajua kwamba mtu fulani ana mipango fulani, na anaenda kunaza njia za mafanikio zako, anaenda kunaza njia zako. Hawezi ukainuliwa, hakuwezi ukasonga katika hatua ingine, hawezi ukasonga katika viwango vingine, kwa sababu anakujua in and out. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hao, nataka nikwambia kwamba mjihadhari nao. Ni watu ambao wanatafuta kuangamiza maisha yako, ni watu ambao wanatafuta kuharibu nyota yako. Ulikuwa na mipango fulani, lakini ikafika hatua ikaanza kudidimia, ikafika hatua ikaanza kukosekana, mwelekeo wako ukaanza kukosekana. Kumbuka uko na adui ambaye ako karibu na wewe. Akikuja penye mali huko anajifanya rafiki, lakini ndani mwake ni mbwa mwitu, ndani mwake ni adui mkubwa, anataka kuangamiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uangalie rafiki ambaye unatembea naye, ni rafiki wa ukweli ama ni rafiki wa kutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengi wamekaa, watu wengi wamekaa wakiinuliwa, watu wengi wamekaa wakifinyiliwa kwa sababu ya maadui, na maadui wanatoka katika familia. Tunapoingia katika kanisa, kanisa linakuwa familia moja. So tarajia ya kwamba adui wako ako mule mule. Adui wako atatoka kwenye kanisa aangamize maisha yako. Adui wako atatoka kwenye ibada ajaribu kuzuia mafanikio yako. So yafaa uangalie sana kwa makini, ujue ni yupi ambaye una share your privacy, una share na nani. Nyumba yako itabomolewa kwa sababu ya adui wako. Akiona mnakaa vizuri katika ndoa, naye atajaribu kuingiza mdudu ili mkaanza kuvurukana. Atasimama kando aseme mimi nitawatetea, si kukutetea. Anafurahia ndani ya moyo, anafurahia kwa sababu anaona mmekaa vizuri, kwa sababu anaona mnaendelea, mipango zenu zinaenda sambamba, mnapopanga kitu inafanikiwa. Na yeye kwake anateseka, lazima aingize msumari, ambapo ni msumari moto ambao anauweka kwenye kidonda. Penda usipende, mtaanza kuvurukana, ila amani mlikuwa nayo itaanza kukosekana kwa sababu ya adui. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Biblia inasema ya kwamba adui mpende. Unapompenda lakini uzame kwenye maombi, na Roho Mungu atakuelekeza, na Roho Mungu atakufafanulia adui wako ni nani, atakuonyesha, hawezi akakuacha. Kwa sababu Biblia inaniambia katika kitabu ya Yoeli 3:7 inasema ya kwamba kabla jambo lifanyike, uwanga ameonyesha watumishi wake. So nataka nikwambie kwamba kabla kitu mbaya kitendeke katika maisha yako, Roho Mungu atakuwa amekuelekeza, amekuonyesha kwamba adui wako ni mtu fulani. Nataka tuombe kwa pamoja. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nasema ni asante kwa injili ambayo imepita katika watumishi wako. Wacha likiwa taa, ikiwa mwongozo katika maisha yao, wacha wakawatakasa, wakawainua, kwa maana ni Mungu. Kupitia kwa hii injili Baba, najua ya kwamba maisha yao yanaenda kufanikiwa. Kupitia kwa hii injili Baba, najua ya kwamba maisha yao yanaenda kuinuliwa. Wacha wakatakasika, wakainuliwa, kwa maana wewe ni Baba. Asante mfalme wa amani, kwa maana wewe ni Mungu. Na ni kwa pendo la Yesu Kristo naomba na kuamini. Bye bye. See you tomorrow.